Nikupe taarifa, sikiliza nikwambie. Mimi unayeniona huyu hapa, ambaye wewe mpenda kona unapenda angekufa, hizo sababu ndizo atakazotumia Mungu kunipa ulinzi wa kupita kawaida. Your wife, baby, come on, come on baby, you're there, go, go. Mnakwenda mpaka mna sweti. Mkimaliza kusweti ili kupunguza gharama za kwenda gym. Mkimaliza kusweti, yani ukifanya mazoezi unaanza kusikia upumuaji unakuwa safi. Wangapi wamefanya mazoezi? Ukisikia tu yani kama hujisikii hivi, alafu ukakimbia ukazunguka uwanja wa mpira kama mara 20, ukimaliza unasikia safi. Hii kitu tumeshapita. Hii kitu tumeshafanya nini? Tumeshapita. Jambo la mwisho kati ya mambo ufanye, fanya kazi. Chapa kazi, fanya kazi. Wazungu bahati mbaya au nzuri sana, mimi namfahamu sana mzungu. Mzungu simone hivi, akikupa kitu analenga kitu. White people don't give things. Do you think they don't want money, right? When they are donating money to you, they are looking for something. There's no one who doesn't like money. Even me, I like money. If you see someone giving you money, he or she is aiming something good or bad. Ukimwona mtu anakupa pesa, analenga kitu kijacho. Wewe mtu anakupa mabilioni atarudishaje? Analenga kitu. Kununua nafsi ya mtu unaweza kutoa hela zozote. Kwa hiyo lazima tujue kutokea ndani ya mioyo yetu kwamba hapana, tuchape kazi. Kwa sababu hiki ndicho kitatupata tusipofanya kazi. Tutaacha kufanya kazi. Baadaye makusanyo ya ushuru wa nchi yatashuka chini. Tutakosa huduma za hospitali. Tutakosa kuwasomesha watoto wetu. Tutakosa barabara. Tutakosa maji. Tutakosa umeme. Tutakosa hiki. Uchumi wetu utaanza kushuka. Tupige kazi ndugu zangu. Ndugu zangu, tupige kazi na tulipe kodi ya nchi. Piga kazi, lipa kodi. Yaani wewe unaondoka na kona wewe unasikia kama kifua kinabanabana, unakwenda wewe unabeba magunia yako ya mkaa, unakwenda uko naye. Na mimi kwa experience, unajua mimi watu wanawaza kwamba watu wasema kwamba Gwajima, wewe kama una imani bwana, ni imani yako. Waachie wenzako, wenzako hawana imani kama wewe. Mimi tangu corona inaingia niliamua kujiexpose mwenyewe. Nasikia kabisa hii ni yenyewe hii. Nasikia hii ni yenyewe hii. Lakini najua push up 20, 1, 2, 3, 4, 20. Kidogo shingo, kesho push up, nasikia hamna kitu. Naendelea. Mazoezi ni dawa. Mazoezi ni dawa. Kula matunda, kula vitamin C, kula zinki, kula tangawizi, korom, mazoezi ni dawa kabisa. Tatizo lipo, lakini tunaweza kupita bila kuandikishwa na hawa jamaa. Ukiandikishwa umeandikishwa. Mimi siandikishwi kwa jina la Yesu. Mimi siandikishwi kwa jina la Yesu. Watu watasema utakwendaje Ulaya? Ndio maana lazima nibaki Tanzania, nijenge Tanzania iwe kama Ulaya, ili nisiwe na haja ya kwenda Ulaya kupata mahitaji yangu. Mtu anasema kwamba sasa usipochanjwa utakwendaje Ulaya? Kumbe wewe hutaki kujenga nchi yako ili uende Ulaya. Sisi wenzako ni wazalendo namba 1. Tunajenga Tanzania ili hospitali ziwe hapa hapa. Tunajenga Tanzania maji yawe hapa hapa. Tunajenga Tanzania tuwe na viwanda hapa hapa. Ni muhimu kuchapa kazi kwa bidii. Kila mtu wa ufufuo na uzima na mwanafamilia, lima mashamba, chapa kazi, fanya kazi. Wanaofanya kazi serikalini, fanya kazi kwa bidii, piga kazi. Nanielewa? We work. Na utaona Mungu atakapokupa neema. Sawa sawa? Sasa sema kule tunakokwenda naona jambo. Niulize nini? Kule tunakokwenda, unajua watu wanaihukumu corona kwa kuangalia Tanzania. Angalia ilikotoka. Wale watengenezaji wanalenga nini? Hapa sisi tunaangukia tu kwenye mikono, hakuna mtu ambaye eti tunaweza kumfanya amewajibika, eti kwamba tunamlaumu rais. Hapana, utamlaumu mamangu, utamuumiza bure. Na mimi nitasema mara 100, mama yangu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, utamlaumu bure, sio yeye. Hili ni dudu linatokea duniani kote, na amelikuta Magufuli akiwa yupo.
Hajatengeneza Mama Samia, utamlaumu bure. Cha kufanya ni kuangalia kule inakotoka hii corona inalenga nini? Inalenga kumilikiwa binadamu wote kupitia mtandao. Ukiwekwa hiyo, sikiza nikwambie kitakachotokea tena, kwa sababu nayokuambia haya baada ya miaka 4 utayaona. Kitakachotokea, anayepewa hiyo chanjo, si umesajiliwa, ina serial number, unaweza kusoma. Wakimaliza kuchanja watu waliowakusudia, kwa mfano wamekusudia kuchanja kwa mfano bilioni labda bilioni 4 au 5 au 6 au 7, wana upload data sasa. Wana upload nini? Wana upload data. Unapoambiwa kuna serial number, maana yake kuna information ndani. Wana upload data kujua huyu hajachanjwa na huyu amechanjwa, wanajua, huwezi kufeki. Kwa hiyo sasa tayari dunia imeanza kubanana kidogo sasa, unajulikana kote. Huko Nyamnywili shule ya msingi, lakini London wanajua. Ili atakapokuja mpinga Kristo sasa akiwa anawatafuta waliokataa kupokea 6-6, hutasema kwamba nimejificha. Unapatikana kwa sababu ulipatikana kwenye ile ishi ya kwanza. Umenielewa eh? Umenielewa eh? Sio kwamba hii kazi tunayofanya itakuwa rahisi. Unaelewa ndugu yangu? Ina ugumu, ila mimi nimejiandaa na ugumu wake, na nilishaiona Tanzania imewekwa pale juu juu sana. Mataifa yote yaliyopanda yaliamua kuchukua misimamo tofauti na wenzake. A little bit think differently. Kwa hiyo ndugu zangu, nawatia moyo, tumieni haya mambo, alafu Jumapili ijayo nitawapa mambo mengine. Kuna watu nilipanga kuwafyatua leo, nimeamua niachane nao, ni focus na familia yangu. Lakini kila neno nililolisema juu ya mtu litatokea. Nirudie tena, kila neno nililolitamka kwenye madhabahu hii juu ya mtu litatokea. Ni swala la wakati. Tusimlaumu mtu. Kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, neno la mwisho, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, nina ujumbe kutoka kwa Bwana kwa ajili yenu, kwa sababu na nyie mko hapa. Kuna watu wanaweza kumuona kwamba kwa nini Askofu Gwajima kama mbunge anachukua msimamo tofauti kabisa na wabunge wengine? Kwa nini? Tafakari haya, namalizia tafakari haya, mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, unaonaje ikitokea tumechanjwa wote wa Tanzania milioni 60 tumechanjwa, alafu kumbe chanjo hii ikawa ina matatizo? Sisemi ina matatizo, sisemi ikawa ina matatizo, alafu tukachanjwa wote, kufika mwaka wa uchaguzi 2025 watu wote wanachechemea, tutachaguliwa tena? Tafakari, tafakari. Narudia tena, mimi wanasema ukweli, ikitokea tumewachanja Watanzania milioni 60 alafu ikaja kufika 2025 Watanzania wote, mwingine kichomi, mwingine mgongo, mwingine hivi, tukawaambia tuchagueni tena, watatuchagua. Basi ni afadhali kujisazia mwanachama mwenzenu wa Chama cha Mapinduzi mwenye msimamo tofauti, ambaye ikifika siku hiyo aje awatetee mbele za wananchi, awaambie wananchi, wasameheni ndugu zangu wa Chama cha Mapinduzi na tusonge mbele. Mpigie Bwana makofi, haleluya. Ni afadhali mjisazie baadhi ya risasi. Jisazieni baadhi ya nini? Ya risasi. Usiongee sana. Unajua kizazi hiki ni tofauti na vizazi vingine. Ukiongea mambo yapo. Unayenitukana mimi leo utaendelea kunitukana kwenye mitandao hata miaka 2010 ijayo, 2015, 2020, 30, 40 ijayo, mtandao upo. Hapo hata kushangaa, huyu ndiye alimtukana huyu leo. Afadhali jisazie maneno, waze kwamba hebu tuwaze kwamba hivi watu wote wakichanjwa milioni 60 alafu kufika 2025 hapo watu hawana matatizo, aliyepata hasara ni nani? Si ni Gwajima mwenyewe? Si ni mmoja tu?